Kiambu sasa wamemtaka Naibu Rais Rigathi Gachagua kuingilia kati ubabe wa kisiasa ambao umekuwa ukishuhudiwa kati ya gavana wa kaunti hiyo Kimani Wamatangi na mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'w'a. Viongozi hao wakisema kuwa iwapo mgogoro kati ya viongozi hao utaendelea, huenda ukatatiza utendakazi na maendeleo katika kaunti ya Kiambu.
Tukienda kuigua kiugo gĩaku, ĩtĩkĩra Roho Mũtheru oke.
Lakini ni vema uwe unajua shida ya Kiambu iko wapi. Wakati His Excellency the President alikuja Kiambu, hao MPs walipanga wakatoa watu wengine mpaka Nyeri, wengine Murang'a, wengine mpaka Northeastern kuja kuharibu mkutano ya gavana wetu. Na mkisikiza wale ambao mlisikiza, gavana wetu ni yeye aliongea tu mambo ya maendeleo. Kwa hivyo tungekuomba wewe Deputy President, wacha kuingilia vita za Kiambu. Sisi watu wa Kiambu tunajijua, tuko na mwelekeo, tuko na ufahamu, na mahali ambako gavana wetu ametupeleka, sisi tuko na imani na yeye.
Naibu wetu wa rais, tunakuheshimu kama kiongozi wa Mount Kenya na tunakuheshimu kama baba wetu kutoka Mount Kenya region, lakini naibu rais, tunakuomba keti chini tena na nyumba yako ya Mount Kenya, na hasa katika viongozi na uongozi wa Kiambu County, maana hatuwezi achilia gavana wetu achezwe karata left, right and center.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ndo ambayo inatuvusha tunaingia kwenye michezo.